Ngumi hiyo. Mpige sasa. Mpige sasa.
Kumbe wewe hivi ndivyo ulivyo? Unawezaje kuishi na kundi la mbuzi wakati wewe chui?
Shemeji, kwani
Kwani nini? Kwa macho yangu mawili na kuona unabadilika. Ghafla mume wangu akaanguka na kuwa katika koma.
Shemeji, nisikilize basi.
Nikusikilize nini? Shemeji, umeshaona wapi malaika kakaa meza moja na shetani? Carlos, wewe ni mchawi. Nakwambiaje? Namtaka mume wangu.
Tatizo muda, muda chanzo kukupenda, ndo maana unantenda haya. Nimekutwa najenga mwenzangu nakata nyaya. Nimevumilia, nimechoka.
Mke wangu, leo tumecheza. Leo tumecheza balaa mpaka nimetoka mijasho. Mke wangu, kumbe yule mama muuza ni kiboko. Yule mama muuza ni balaa. Tumecheza mpaka nimechoka. Mke wangu, kaniletea hata maji ya kunywa basi kwanza.
We mbwa, nakuomba usinipandishe ibilisi. Nisije ngakupiga mchwa kichwa nikuue bure. Hivi nimekuvumilia mara ngapi wewe mwanaume? Au unadhani labda mimi sina pa kwenda, si ndio?
Eti kamenuna eti. Kwa basi ngoja hata kidogo mke wangu.
Hem, toka. Toka bwana. Unaniumiza bwana, toka.
Unaniumiza, unaniumiza mke wangu.
Unakwambia toka.
Mke wangu.
Si ukoje wewe, uliangalie kwanza.
Wangu sasa mabagani hayo mke wangu? Eh? Au umeshanichoka?
Si uende ukamalie huyu mama muuza wako huyo.
Bwana mama muuza anipigi.
Utaniwa.
We baba upo?
Ndugu, asikwambie mtu. Yaani leo tumeitwa, kuna mtu tumetoka kumchamba. Tumelichamba.
Oya, niambieni mlichonisimamishia. Kama mna la kuongea niondoke.
Hey, baba, habari zako sasa? Tunazo mtaa mzima. Sisi wenyewe hapa jamani, sisi hatuamini kuwa kama wewe Karosi ni mwanga. Sasa pati picha Karosi usiku ukiwa kwenye kibeku. Baba umetisha, umetisha.
Hilo Karosi kibeku.
Kibeku. Kibeku. Kibeku. Hatari sana, katisha sana. Msiamini jamani mwenzenu. Hapana.
Pole binti yangu, sikuzania kama Carlos angekuwepo ni mchawi.
Asante mama. Mimi pia sikutegemea, maana kwa upendo wake sielewi kabisa mama.
Kwa hiyo una mpango gani binti yangu?
Mama, nimekuwa kama ndege niliyenasa kwenye tundu bovu. Sielewi hata wapi pa kutokea.
Usijali binti yangu, kuna sehemu nitakupeleka, mambo yote yatakuwa sawa.
Nitashukuru mama.
Tatizo muda, muda haurudi nyuma, na muone hadi huruma jazi lake ndo limezama. Mzimu wa baba, Mzimu wa baba.
Carlos, tangu umefika nakuona upo kimya sana.
Shazadi, ukimya wangu ndo kama faraja kwangu.
Nimekuwa kama konokono sasa. Natembea na mzigo wa shida, huku machozi yakiwa kama chakula cha macho yangu.
Shaza misemo yako ndugu yangu. Ushakuwa mwenga, unajua ukosi jambo.
Shahzadi, dunia imenielemea na sijui wapi wa kutokea. Enyi mizimu, mngekuwepo mngejionea.
Ushakuwa bwana, niambie bwana msemo.
Sijui hata nianzie wapi Shahzadi.
Anzia hapo hapo.
Imetokea kutokuelewana mimi na kaka Jackson. Nikajikuta katika hali ya kutojifahamu. Kaka Jackson akaanguka na kuwa katika koma. Na isitoshe shemeji ananishtumu kuwa mimi ni mchawi.
Akamzamzike fariki na migogoro sana. Kwani ilikuwaje mpaka mnagombana?
Nilifumania kaka Jackson wakiwa na Husna. Ndipo aliporudi nyumbani na kuanzisha mzozo.
Nimekanya kuhusu Husna. Sasa kwako. Endelea ndugu yangu. Ila usijali. Tuko pamoja katika hili. Acha mimi niende. Wewe kuacha ndugu yangu.
Mzimu wa baba. Chuki na tamaa zimemfanya amue mzazi.
Baba, hapa ni wapi? Na imekuwaje? Mbona sipaelewi?
Hapa huko kuzimu.
Ipo kuzimu? Una maana gani baba?
Jaki, wewe mzee hai.
Una maana gani mzee?
Jaki, wewe umekufa. Hivi Jaki, kwa nini shetani kaweza kubadili moyo wako?
Haya yote umeyataka wewe baba. Ungenipa mali mapema, hayo yote yasingetokea.
Kelele wewe. Hali unafanya umwage damu. Bwana nyanyasa ndugu zako sasa.
Sitobadili msimamo wangu. Hebu niache mimi niende.
Hakuna nafsi inayokuja na kuondoka. Acha mimi niende.
Dunia inamwelemea, anatamani aombe radhi.
Dada, njoo uone huko.
Nini tena jamani? Ah, watu tuna mishono yetu kupeana pressure tu.
Shoga, njoo uone watu walikuwa na leseni zao.
Haya wewe mdada. Wewe mwana mjara ana wewe jamani. Ha? Kwa hiyo hii nyumba ushaigeuza guest sesi wewe. Haya, halafu huu mtaa mzima huu hujaona mbaba mpaka ukaenda kujibebea ili baba jamani. Ha! Ah, mdogo wangu hapana. Sio kwa hilo baba. Hapana, tutaki sisi. Hatutaki kabisa kwenye familia yetu sisi. Ah,
Haya wewe beberu, ulokosa banda changanya mbaliga.
Angalie, mjara ana wewe. Hey, liangalie ni baba lizima jamani. Ah, hapana, si kwa sisi jamani. Sio kwa huyu mwanaume. Ah! Hapana, katutia aibu kwenye familia yetu sijui kwa nini jamani. Angekuwa mama au baba. Ah, hapana, hata wao wenyewe asingelizika. Ah, hapana. Haya wewe kijusa. Kwa hiyo hujajua kama yule shemeji yako
Dawa hindi, lakini si uliolewa wewe?
Niliolewa. Kwa hiyo kama nimeolewa mimi, unyuma nikakupa madaraka. Wanaume zangu wote nitembea nao, wewe utembee nao, nilisi ndio nini sasa hivi?
Kumbe ndio kwa unamchamba au bado unamtaka?
Muangalie kwanza. Umalaya tu koga koga.
Mzimu lagalaga, fanya mambo yako eh. Oh, mama. Lagalaga, fanya jambo. Vijana wamekuja, uangalie.
Lagalaga, mimi nimekuja. Wanangu ana matatizo, naomba uwasaidie.
Binadamu unamtesa binadamu, binadamu unaomtesa binadamu ni mzimu wa baba. Binadamu hapo umekosea.
Lagalaga, Nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie baba.
Binadamu, kazi yako ni ngumu sana. Kazi ni ngumu sana binadamu. Ila kwa uwezo wa Dr. Lagalaga hakuna kinachoharibika. Nitakusaidia. Sawa? Mkaniletee udongo alipooshewa marehemu. Anaenda kufanya kazi hiyo ni mke wa mgonjwa. Na mwinuke mwondoke, msiangalie nyuma, ila mgonjwa mnaniacha hapa hapa.
Chuki na tamaa zimemfanya amue mzazi. Dunia inamwelemea, anatamani aombe radhi.
Mwalimu wa Kung Fu, sikutegemea kama tungeonana tena jamani.
Hamna, kwanza mimi jina langu sio mwalimu wa Kung Fu. Mimi naitwa Carlos bana.
Kumbe ukicheka unakuwa mzuri. Umezidi na wewe kununa, utazeeka shauri yako.
Kwa hiyo siku zile ulivyonuna ina maana kuna jambo lilikutatiza?
Umetoka kuwa mwalimu wa Kung Fu, unaanza kuwa mwandishi wa habari, si ndio? Haya, acha mimi niende basi.
Nilisahau kukuuliza, hivi unaitwa nani vile?
Naitwa Rozi.
Kila sekunde na kutazama na kuona mpya hani nazidi kukupenda sana tena sana ae, na tena maumivu yenye kina umenitoa gizani.
Bwana, kumbe kazuri. Siku ile kumbe ilikuwa ni wewe.
We baba, we baba, we baba tusubiri. We baba tungoje kwanza hapo. We baba. We baba tusubiri. We baba.
Shazadi, unaenda wapi kakaangu?
Wewe tena. Mbona liswali lilivyokushuka? Umalaya tu. Nini kilichokuchekesha sasa hapo?
We koma we. Mke wako Aisha Machunusi angekuwa na sura kama hii ungelinga. Mwanamke ana chunusi kama fenesi.
Ah, sasa utani wako umefuata nini hapa?
Majeje, huyu mdada huyu anakuzoea kila siku. Sasa dawa yake ni kumnyamba, tumwangalie kwanza. Sura limemshuka.
Jamani, ni nini hapa? Ani ile fali hapa mbele.
Baba, utakufa.
Mimi mpaka leo siamini kama Karosi ni mwanga.
Kamuua baba yake. Anataka tena kumuondoa kaka yake. Na sidhani kama mke wa Msike hajamuondoa yeye. Ah, yule mkaka jamani. Ni kiboko.
Jamani, mimi ngoja niwaache.
Vipi Shazadi, umekula?
Wewe tena umekuwa mama ntilie sasa hivi.
Ndugu zake nyumbani tunakondeana kama stiki za blue table. Yeye kujitia shobo tu humu mtaani. Mwangalie kwanza. Nyo. Una taya.
Blue table.
Baba, nataka niende huko, hakuna nafsi nzuri. Niwahi kuja na kuondoka. Nafsi yangu inateseka, maana bado nadai kisasi. Toshe kisasi cha damu yangu. Huku wewe pambana na hali yako. Yaani nikitoka huko, hebu niache niondoke. Wewe tatizo lako ya kiburi, hujawahi kubadilika.
Ii, usinifanye hivyo. Ii, unaniumiza mbavu. Ii, maji ya moto. Ii, unaniumiza mke wangu.
Yaani bora nikuue, nijue kabisa mume sina. Dume yenyewe haueleweki, una mbele wala nyuma. Si nililogwa mie?
Hata hujalogwa. Mume wako kwanza handsome, eh? Ndio tunavyoongea hata mama muuza huko itakuwa kanimisi. Nifanye haraka nimwahi.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nakuonea huruma na kukanda, alafu unaniongelea mambo yako ya ujinga, si ndio? Hata wewe mama muuza sio kupendea nini?
Fanya haraka mimi nimwahi basi.
Yaani wewe mwanaume. Yaani wewe mwanaume, yaani nimekupiga na kukanda, sasa nitakupiga tena.
Unaniumiza. Nisamee, nisamee, nisamee.
Pumbavu wewe. Si likoje hili?
Mke wangu. Mke wangu, njoo nikande basi mke wangu. Mke wangu. Huyu mwanamke bwana, ana roho ngumu huyu. Huyu ataniua huyu.
Au chanzo kukupenda ndo maana unanitenda haya. Nimekutwa najenga mwenzangu nakata nyaya. Nimevumilia, nimechoka.
Blandina, una uhakika huo udongo ulipochukua ndipo alipooshewa marehemu?
Ndiyo mama, sijakosea chochote.
Basi twende kwa Lagalaga, bingwa wa mabingwa.
Tatizo muda muda haurudi nyuma na monea hadi huruma, jahazi la kendo limezama. Mzimu wa baba.
Sana kwa kwenda na muda. Udongo wenyewe si ndio huu?
Ndio Lagalaga, ndio wenyewe, si ndio mwanangu Blandina?
Ndiyo mama, sijakosea chochote.
Kweli ndio huu. Twendeni wana. Tukamalize kazi hii.
Lagalaga, mume wangu yuko wapi?
Usijali mama. Mume wako sehemu salama. Sawa eh? Yupo sehemu salama mumeo. Twendeni. Mzimu Lagalaga, mzimu fanya mambo, wa kijana muone. Mzimu Lagalaga. Wanadamu, hapa tunapofanya kazi yetu, sawa eh? Unapaka usoni mama. Haya, unachona paka usoni. Mnachokiona mbele yenu msishangae. Sawa? Mzimu we, mzimu Lagalaga, mzimu fanya mambo, wa kijana muone. Mzimu Lagalaga, fanya mambo yako eh. Oh mama. Mzee Msike, huwezi kupambana na imani ya mzimu wa Lagalaga. Leo ndio nakuweka katika chupa. Huwezi kushindana na mzimu wa Lagalaga. Nishakufia mkononi. Tulia.
Chuki.
Na tamaa zimemfanya muwe mzazi. Dunia inamuelemea, natamani aombe radhi. Tatizo muda, muda haurudi nyuma, na muwaone hadi huruma, jahazi lake ndo limezama.